Kukosa kufanyika mkutano wa dharura ulioandaliwa tarehe 29 Novemba 2024 na chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema kumeibua uvumi wa mgawanyiko mkubwa ndani yake, ambapo inaonyesha kuwa kuna matatizo yasiyo ya hadharani kati ya viongozi wake wakuu, hasa katika kambi ya mwenyekiti wake Freeman Mbowe na ile ya naibu mwenyekiti Tundu Lissu. Moja ya sababu ambazo zinatajwa kuwa chanzo cha kutofanyika kwa kikao hicho ni mizozo ya ndani, ambapo chanzo cha karibu na chama kinasema kuwa kuna tofauti kubwa kati ya viongozi hao, ambapo kila mmoja akiwa na maono tofauti kuhusu mustakabali wa chama. Hii inaaminika kuwa imesababishwa kushindwa kufanya maamuzi, hivyo kufanya mkutano huo usifanyike. Pili ni ukosefu wa sera mpya na mikakati mipya ya kujadili ajenda za kikao hicho baada ya kushindwa katika uchaguzi uliofanyika Novemba 27 kumesababishwa mkutano huo kuwekwa kando. Jambo la tatu ni mtazamo wa umma. Kukosa imani ya wapiga kura baada ya kushindwa kufanikiwa katika mzunguko wa uchaguzi uliopita. Ukimya wa Chadema unaweza kutafsiriwa kama kukubali kushindwa, si tu katika kura, bali pia katika uwezo wake wa kutoa chaguzi mbadala ya kina kuelekea chama cha serikali. Jambo lingine ni kuporomoka kwa imani. Kukosa mwelekeo ulio wazi kutoka kwa uongozi wa Chadema kunapunguza zaidi imani ya umma. Wafuasi wanaenda kujiuliza kama chama kinaweza kuwakilisha maslahi yao ipasavyo ikiwa hakiwezi hata kuandaa mkutano wa kujadili au kuwasilisha hatua zake zinazofuata. Mabadiliko ya sera. Chama kinahitaji ajenda mpya na sera zinazowiana na mahitaji ya sasa ya Watanzania, si tu ahadi zilizotumika kabla ya kampeni za zamani, lakini pia inahitaji juhudi za pamoja kutoka kwa washiriki wote wa chama kuweka mbali tamaa za kibinafsi kwa ajili ya maslahi kwa ujumla. Ikiwa Chadema inatarajia kufanya uchaguzi wenye nguvu, lazima ikabiliane na masuala haya ya ndani kwa uaminifu na kuwasilisha mawazo mapya na ionyeshe umoja, vinginevyo ukimya huu unaweza kuzungumza kwa sauti.